Chuo cha walimu kwa ujanja ujanja, anarudi anakuta hujastaafu.
Ni maneno ya afisa elimu msingi Bwana Cosmas Magigi wakati wa ziara yake na watendaji wengine kutoka idara ya elimu katika kutembelea shule za msingi zilizopo kata zote ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Ziara hiyo ililenga kubaini changamoto zinazoikabili sekta ya elimu ndani ya halmashauri hiyo ili kufanya maboresho yatakayoleta manufaa kwa wanafunzi, walimu na taifa kwa ujumla.
Utarudi kule kule, maana pamoja kwamba Mheshimiwa Rais alitangaza kwamba kama huna pesa usihamishe, itafika sehemu tutahamisha kwa mkopo. Maana fedha haiji, serikali haitoi pesa, lakini inatokea shule haina walimu, wamestaafu, wengine wamehamia, wameenda Dar es Salaam kuishi kule, na wengine basi bado mengi amefariki. Sasa hivi hatupeleki walimu, tunampeleka kwa mkopo, patikana hela analipwa.
Magigi aliwataka walimu kuacha kufanya kazi kwa mazoea na badala yake kutumia fursa zilizopo kuleta matokeo chanya katika sekta hiyo.
Tunapewa mwongozo, hatuna vitabu. Walimu tunafika sehemu kweli unalia kitabu, mwitase unao? Ninao, lakini sina kitabu.
Aidha, tabia ya walimu kupenda kujitengenezea ruhusa na kufika shule na kukaa bila kufundisha ilikemewa vikali.
Muwepo kwenye vituo vyenu vya kazi siku zote za kazi, na sio kuwepo tu, pia kuhakikisha kwamba unafundisha vipindi vyote unavyotakiwa kufundisha kwa wiki, si ndio?
Walimu nao pia walipata wasaa wa kutoa changamoto zao huku wakishauri ni nini kifanyike kuboresha elimu ya wilaya hiyo.
Mkuu wa elimu katika upande wa shule za msingi, kuna mpango gani wa kutushughulikia sisi walimu tuliotoka sekondari kwenda shule za msingi, kutubadilishia voti namba za primary school ili itakapofika kupanda daraja au kustaafu tuweze kushughulikiwa mara moja?
Napeleka ile 2013. Sasa nilikuwa naomba mwongozo hapo TSC, sijui TSC unielekeze. Mimi mnaniweka wapi? Barua nayo ila ilikuwa siipeleki kwenye uhakiki kwa sababu niliona ilikuwa inaniumiza.
Haja ya kuandika barua nyingine ili kupata cheo, kazi au tunasubiri Mungu atakapoleta neema?
Suala la kupanda madaraja kwa wakati, kubadilishwa vyeo na vituo vya utumishi liliibuka mara kwa mara na hivyo kumlazimu afisa ajira kulitolea ufafanuzi suala hilo.
Na baada ya kuleta maombi yako tunaangaliwa labda mwalimu umeenda kujiendeleza kutoka mwalimu wa stashahada kwenda shahada. Kwa hiyo tunaangalia labda mwalimu karibu umetumikia kile ngazi ya mshahara ambayo ulionayo kwa muda mrefu au kwa muda wa miaka 2 au hata 2.5. Kwa hiyo ilikuwa kwamba si kama sisi tunakushauri mwalimu kwamba usubirie upande daraja kwanza, baadaye ndio ubadilishiwe cheo kazi. Au kama utabadilishiwa cheo kazi ambapo ile mshahara wako hautaathirika au hautakuwa ni vertical, ambao mabadiliko yale hayataathiri mshahara wako, tunakubadilisha cheo, lakini unatakiwa kukaa na cheo hicho kwa muda wa miaka 3 ndio uweze kupanda daraja.
Kikao hicho kilichofanyika katika shule ya msingi Vikindu kilifikia maazimio mengi yakiwemo kuanza kutoa chakula kwa wanafunzi na kutilia mkazo somo la tehama, haiba na michezo pamoja na stadi za kazi.